Oxford University Press Nairobi walikuwa wanataka mwanafunzi shule za msingi ajifunze Kiingereza kwa vitabu hivyo, na vile vile wajifundishe historia ya nchi zao, hasa uzalendo. Sasa Oxford wakaweza kupata vitabu, miswada ile, na wakachapa vitabu. Walipata vitabu kutoka Kenya, Uganda, lakini Tanzania palikuwa hakuna hata mswada mmoja. Sasa baada ya kuona kitabu hiki wakakipenda Oxford, wakaniambia huwezi wewe kutupa mswada mwingine. Nikaamua sasa kuandika kitabu hiki, lakini kwa sababu fulani fulani hiki kitabu hakikuweza kuchapwa tena na Oxford. Kwa hiyo tukaamua hichi kitabu sasa sisi tukichape hapa. Kwa hiyo mimi nikawapa publishers hapa nyumbani, wakachapa kitabu hiki, The School Trip to Zanzibar. School Trip to Zanzibar kinaeleza shule ambayo imejengwa Kigamboni kwa wazazi kujitolea. Unaona picha hii? Unaona wazazi hapo wenyewe wanajitolea, wanachangishana wenyewe mpaka shule ikawa imekamilika. Shule bado kukamilika, mwalimu wao sasa, mwalimu mkuu anaitwa Mwalimu Jumbe, huyu hapo ni mwana mtu mzima huyo, akamwambia wanafunzi wake, jamani, kwa nini hatufanyi safari sisi tukaenda kutembea Zanzibar? Ha? Wasema lakini sasa itabidi hii safari tuchangie pesa sisi wenyewe, maana mwalimu atakufundisha wanafunzi namna kujitegemea. Hasa sisi tuko hapa Kigamboni tunaweza kufanya nini? Sasa sisi kitu tunachokufanya kwanza, sisi mambo ya uvuvi wa samaki, tutauza samaki. Nyingine wakisema wazee wetu hapa wote wana mashamba ya minazi nini nini, tutaangua nazi tutauza. Sasa ndio ikawa umefanya ile mpaka zikapatikana pesa, wakaenda Zanzibar. Sasa lengo makususi kama nilivyosema Oxford kuwa tunataka wanafunzi wajifundishe lugha ya Kiingereza, na kitabu cha Kiingereza hiki, lakini vile vile wajifundishe na hali ya uzalendo wa nchi zao. Sasa wamekwenda Zanzibar, wameiona Zanzibar walikuwa haijui, wamesoma walimu wamesomesha story yao, hili ndio jimbo lilikuwa la sultani.